Kwa jina naitwa Avijawa Omari almaarufu Avi Food, mtetezi wa wanaume, ukipenda niite Avi Food Point. Ukipenda zaidi niite mama la mama la mama, mama ntilie wa nguvu, mama lishe wa kishua, mama ntilie wa kwanza alienda kugombea ubunge, mama ntilie aliyemuunga mkono Mheshimiwa Rais. Yeah.
Slogan yako ya kutetea wanaume ikoje na kwa nini wanaume?
Slogan yangu bwana, mimi nilianza kutetea wanaume baada ya kuangalia kwamba wanaume wengi wanatuhumiwa kwamba wanaume ni wakatili, ambavyo si kweli kwamba wanaume ni wakatili. Wanawake pia, wanaume pia wanapitia vitendo vya ukatili majumbani wakiwa wanafanyiwa na wake zao, lakini jamii iliyo nyingi inaamini kwamba wanaume ndo wanaowaonea wanawake, kitu ambacho sio kweli. Kuna wanawake pia wanawaonea sana wanaume. Kuna mwanamke yani wanawaonea wanaume. Ni kwa nini naongelea hilo? Ukiangalia umri wa mwanaume, mwanaume anawahi kufariki kuliko mwanamke. Hasa anapofikia hatua mwanaume hana sehemu ya kwenda kusema yale mambo yake, anakaa nayo kifuani kama mwanaume. Nikasema ni kwa nini nisianzishe hii ya kuwatetea wanaume, naita wanaume naongea nao. Imesaidia wengi. Unakuta mwanaume mwingine anakuambia mimi nilikuwa sina pa kwenda kuongea, lakini nimeongea na wewe umenifariji, asante. Umenielewa? Pia nikaangalia kwamba ni kijana wa Kitanzania au mwanaume wa Kitanzania, kijana amesahaulika. Amesahaulika kwa sababu gani? Amesahaulika kwa sababu hapati mafunzo kama anavyopata mtoto wa kike. Mtoto wa kiume amesahaulika. Mtoto wa kiume anafikia hatua umri anaona kwamba niko tayari kwenye kuoa, anaenda kuoa, lakini hapewi mafunzo. Mwanamke ni nani? Umenielewa? Tunapishana. Mwanamume ni nani? Mwanaume ni mtu mwenye ujasiri. Mwanaume hawezi kuongea ongea. Mwanaume akiwa na jambo lake analipambania. Hivyo tunatakiwa tuwape vijana wetu masomo hata mashuleni. Wewe ni nani? Ukimwambia mwanaume wewe ni nani, mtoto wa kiume anaanza kujijenga. Kumbe mimi ni mwanaume. Hata basi ninapopata tatizo natakiwa mwanaume, natakiwa umfahamu mwanamke. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Hata anapokosea nijaribu kufanya naye, kuongea naye hivyo, kukaa naye.
Yeah. Unazungumziaje swala la maadili na vijana wa kiume hususan katika nchi ya Tanzania ukilinganisha na mataifa mengine ya Kiafrika kwa utamaduni wetu? Unaonaje maadili ya vijana wa kiume wa Kitanzania yako sawa au yamebomoka, na kama yamebomoka unadhani nini chanzo?
Maadili ya vijana walio wengi yamebomoka. Yamebomoka kwa njia, mimi ninavyoona binafsi, kwa njia kama tatu. Kwanza, utandawazi.
Ndio.
Wamesahau tamaduni zetu.
Ndio.
Pili, vijana wengi hawajihusishi sana na mambo ya ibada.
Ndio.
Unapojihusisha na mambo ya ibada, utamjua Mungu, utajua kitu gani nifanye, kitu gani nisifanye. Tusiende kwenye makanisa kama fashion. Tusali na tunachokifundishwa tukishike. Umenielewa? Alafu kingine, jamii ya Kitanzania pia imemsahau sana mtoto wa kiume, kama nilivyosema kuanzia awali. Imemsahau vipi? Mtoto wa kiume anatakiwa afundishwe akiwa bado mdogo. Wewe ni mwanaume. Zamani mimi wakati nakuwa nilikuwa namuona baba yangu alikuwa anamwambia mdogo wangu, wewe ni mwanaume, hata akitumwa nje nenda, wewe mtoto wa kiume. Basi ile inamjenga kwamba mimi ni mwanaume. Hata vitu vingine wanavyovifanya sasa hivi ambavyo ni tofauti kabisa na jamii yetu na maadili havipo. Mtoto anakuwa anajua mimi ni mwanaume. Umenielewa? Lakini sasa pale unapomwambia mtoto wa kike anaweza, huyu mwanaume anatamani na yeye aingie kwenye kuwa kama mtoto wa kike. Kumbe wewe ni mwanaume. Mwanaume unatakiwa usimame, mwanaume unatakiwa ujiamini, mwanaume unatakiwa uthubutu, mwanaume hakati tamaa.
Asante sana.
Na mwanaume anatakiwa afanye kazi. Ukitaka kukwepa haya mambo mengine, wengi wao wanaume sasa hivi wamekuwa wavivu pia. Na watetea, lakini nawaambia ukweli. Wanapenda kulelewa. Sasa kama wewe unapenda kulelewa, unategemea nini? Fanya kazi. Oa umri wako. Usioe wazee. Yule anakunyonya damu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wewe mtoto, mfano mwili wako ukachukua ile mama liko hapa. Mwisho wa siku unakauka damu.
Nakausha damu. Yeah.
Unakauka damu. Alafu yule hautazaa naye. Anakutumia tu. Muda unaenda. Lakini ungejitambua mapema, hapana. Mimi natakiwa niwe na familia yangu. Mimi natakiwa nitafute binti Ninayeendana naye nifunge naye ndoa, niishi naye.
Sure.
Ndio maisha. Kwa hiyo wanaume wafanye kazi, vijana fanyeni kazi, mjiajiri, msisubirie kuajiriwa. Lima bustani. Mimi leo ni mama ntilie, nimeanza kwenye mama ntilie, lakini na fursa nyingi. Hata juisi inalipa sana. Unajua kuna watu wengine hawasemi ukweli, hakuna kitu kinacholipa kama juisi.
Sure.
Shilingi 10,000 tu unaanza kujiajiri na juisi. Wewe ni kijana, sio kwamba eti ukiuza juisi yani utakuwa mwanamke. Hapana, ni heri ujisimamie, ufanye biashara ndogo ndogo, mwisho wa siku unapata kipato. Umesomea nini, umesomea nini, mwisho wa siku unapata ajira kupitia, na unaweza ukapata ajira, ofisi yako imesimama, unaajiri na wewe.
Ndio. Sure.
Ukitoka kazini, ukiwa kazini mfanya kazi, ukifika kazini kwako bosi kafika. Kwa hiyo vijana wajiajiri, sijui tunaelewana? Vijana wajiamini kwamba wao ni wanaume.
Sure.
Na mwanaume mimi nasema kila siku atabaki kuwa mwanaume. Na wanawake tusiwadharau wanaume. Umesoma, una degree, wewe ni una pesa, una kila chochote, mpe heshima mwanaume hata akiwa mdogo. Mheshimu mwanaume. Kuna lingine wewe unaliweza, lakini itafika hatua tu utamsubiria mwanaume aje asukume gari. Mbona ukuisukuma wewe mwanamke? Umenielewa? Na wanawake mimi nawaambia hata tumepewa fursa sijui ya usawa sijui nini, tusiwadharau wanaume.